Wewe mwanamke, wewe kwangu unakosa nini? Mbona uridhiki? Waswahili wanasema mkataa pema baba panamuita. Hebu twende ndani kurudisha kwa dada yako huko.
Wewe vipi, mbona unakimbia?
Mambo ya mazoezi.
Mazoezi na jua kali.
Ah. Kumbe saa hizi jua kali eh?
Na shati liko
Shati. Itakuwa nimelisahau uwanjani kule.
na viatu.
Hii. Kumbe nakimbia hata bila viatu.
Ndiyo, wewe uoni?
Itakuwa nimevisahau kule kule. Lakini hapa tusikae sana watatukuta.
Kina nani?
Twende kwako tutaongea. Twende.
Shemeji, nilipuliza moto wakati siuoni, kumbe ni majivu, maumivu kooni. Mwanzo sikujua mapenzi yanaumiza, mtu asipothamini bora upendo hata kidogo ndio jaribu kumuonesha. Amecheza na hisia zangu, amenionyesha dharau, naonekana si kitu kwake sasa hivi. Nimefika hatua naleta mwanaume nyumbani kwangu kwenye kitanda changu ambacho nimekinunua kwa gharama zangu. Hivi ni aibu ya namna gani mama? Basi ni stiri hata kwa majirani ajali. Anataka jamii nzima inione namna gani nadhalilika. Anataka kuthibitisha jamii nzima kwamba mimi si mwanaume. Ndio fly. Basi kama nitaki asingekubali kuolewa na mimi. Mimi ningemwacha, sikuwahi kumlazimisha. Mimi nilimuoa kumpa stara yeye kwamba nampenda, ndio maana nikamweka ndani, dunia nzima imthamini kama mwanamke anajitambua. Lakini ananilipa ubaya. Sawa Mwasiti, mimi huenda sindani na wewe, niko old fashion. Nimekutana wajanja wanaojua kumnogesha na kumfundisha dharau. Ni maumivu. Hakuna mwanaume anayekubali kulipa kodi afu mwanaume mwingine akaja akaingia ndani akajitawala mchana kweupe. Wewe kuweza ananifanyia Mwasiti si mambo ya wanadamu. Anachokifanya Mwasiti, anachukua kara moto anatia kwenye moyo wangu, nauma.
Shemeji, ungejaribu kumsamehe tu. Mambo mengine yanazungumzika.
Kuongereka nini? Mtu analeta mwanaume nyumbani kwangu, nasema naongea nini? Sijasimuliwa, nimemkuta, nimemfumania. Mwasiti, haya yote ndo malipo yake, si ndio? Bwana mdogo, nahitaji mali yangu.
Mahali?
Nimekuletea mke wangu.